Swali karibu mjoni wangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story tu namna ambavyo ameona mashindano ya Champions League barani Afrika kwenye hatua ya tano ambapo Young Africans wameingia kwenye hatua robo finali kwa mara ya kwanza tokea kuanzishwa kwa klabu yao. Na wameenda kuiona raha ambayo mtani alikuwa akiipata kwa miaka 4, wao ndo wameenda kuiona sasa hivi mpaka watu wamezimia huko. Boss, uko vizuri?
Ah, safi. Hali anaendeleaje kwanza?
Iko salama na leo amefanya press.
Amefanya press, basi yuko vizuri.
Wake aliwekesha watu Pacome kichwani zile bleach. Kwa hiyo mwenyewe hakutegemea kama Yanga angefanya surprise kubwa, ndio maana akapata mshtuko.
Sio kawatia watu rangi alafu mara mmetoka. Yanga wamefanya kazi kubwa. Wamefanya kazi kubwa ambayo kwanza Watanzania tunapaswa kuwapongeza kwa sababu hata mimi nilikuwa naona kwamba Yanga wana nafasi ya kushinda ile mechi. Lakini sikuwa naamini kama wangeweza kushinda kwa mabao 4 kwa sababu nilikuwa najua pia Belouizdad wanataka mambo mawili kwenye kupita pale. Moja, wahakikishe hata kama watafungwa wasifungwe mabao mengi. Ili itakapokuja kwenye ile head to head wao na Yanga, basi wao waonekane walikuwa na mabao mengi zaidi, jambo ambalo naamini kama wangekuwa serious wangeweza kulifanya. Lakini kiwango walichokionyesha Yanga katika mechi ile nafikiri imekuwa surprise kwa kila mtu. Kwa wamefanya jambo zuri sana na Yanga inawasaidia kuanza kufuzu Dar es Salaam kuliko kwenda na ile pressure Cairo. Na kwa hivyo walivyoenda, watakavyoenda Yanga wameshatulia, hawana pressure. Ninaamini ile mechi ya Cairo wataicheza vizuri sana, huenda wakaweza kuandika rekodi nyingine saa zingine hata kuitikisa Ahli pale kwao na wakaenda kushika nafasi ya kwanza kwenye kundi. Hii yote inawezekana. Na nafikiri sasa hivi Yanga wanatakiwa ndio wa aim zaidi kwenda kushika nafasi ya kwanza kwenye ile group, na kuwa nafasi ya kwanza unajua kuna raha yake. Utaziepuka timu nyingi ambazo ni very strong katika hatua hizi, na inakupa nafasi pia advantage ya kuweza kupata timu ambayo ukijipanga vizuri unaweza kufuzu kwenda nusu finali. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, ingawa nilikuwa nataka niweke kidogo rekodi zinaonyesha kwamba kipindi kile mwaka 98 kwenye ile Yanga walivyoifunga Kofi, unapokwenda ulikuwa ukienda hatua ya makundi almost unakuwa kama umeenda robo finali, kwa sababu timu zilikuwa zinakuwa 8. Kwa hiyo inakuwa ni kama robo finali kutoka na mfumo wa kipindi kile. Na kipindi kile kabla yake kama unakumbuka Simba ndio walikuwa wamekwenda nusu finali. Kwa hiyo ni mifumo ambayo inafanana. Kwa hiyo kama ukizungumzia kwa Champions League kipindi cha klabu bingwa Yanga kama walifika robo finali. Kwenye kipindi hiki Yanga wanaingia kwenye Champions League ambao Simba nafikiri wamekwenda mara 4 mara ngapi. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa timu za Tanzania, niseme kwamba walichokifanya Yanga wametupa nafasi Tanzania. Kama Simba watafanikiwa kufuzu, tutaandika rekodi nyingine ya kwanza. Na rekodi tutakuwa tumeziweka ndani ya miezi mitatu tu. Rekodi ya kwanza ni kuwa na timu mbili kwenye hatua ya makundi ya Champions League. Lakini rekodi hiyo ya pili itakuwa kama tuna timu mbili kwenye hatua ya robo finali ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo tuombee Simba na wao wafanye vizuri katika mechi yao ya Jumamosi ili tuweze kuandika hiyo rekodi na kuifanya Tanzania kusonga mbele zaidi.
Mudathir Yahya basi ameendelea kuwa gumzo mitaa ya Jangwani. Simu yake inazua maswali mengi. Nani anampigia? Lakini pia unazungumziaje performance ya Mudathir Yahya?
Mudathir nafikiri hata mara ya mwisho nilizungumzia, lakini ilikuwa nyumbani locally, lakini sasa hivi imekuwa ni international, ameenda kuendeleza. Anafanya vizuri sana na mimi kwangu napenda au nafurahishwa sana na wachezaji wazalendo wakifanya vizuri. Sisemi na wabagua wachezaji wageni, lakini sisi kama Tanzania tunapaswa kujivunia wachezaji wetu wa nyumbani. Na mchezaji wa nyumbani anapofanya vizuri maana yake analiwakilisha taifa vizuri. Usisahau Mudathir ni kati ya wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambayo ishiriki AFCON. Kwa hiyo ni jambo zuri zaidi kwa sababu hata ukisikia watu wanamsifia Pacome kwenye timu yao ya taifa kupata nafasi. Kwa hiyo Mudathir ni mchezaji ambaye anatoka Tanzania ambaye anafanya vizuri na amekuwa msaada mkubwa kwenye kikosi cha Yanga, na mimi ninaamini inakuwa ni chachu kwa wachezaji wazawa ambao wanachipukia kwamba inawezekana kufanya vizuri kama Mudathir, na wao wakajifunza kupitia yeye, ikawa hamu ya wao kufanya vizuri zaidi. Kikubwa anavyofanya hivi inatakiwa consistency. Wachezaji wengi wa kizawa sio hawana vipaji wala sio hawana uwezo, lakini mara nyingi wanakosa mwendelezo wa kile ambacho wanakifanya.
Sawa. Wakati Yanga wanaenda robo finali, Simba walitoka hadharani wakasema Yanga wanatakiwa kumshukuru Mohamed Dewji ambaye ndiye alichora huu mchoro wa vilabu vyetu kutamani mafanikio ya nje ya mipaka Tanzania. Hii kwako una comment gani?
Nafikiri unajua Ahmed Ally ameongea kitu kizuri sana. Ni kitu ambacho sema kimeingia kwenye sehemu kama watu wanataka kufanya kama utani. Lakini unajua Ahmed Ally ameongea facts. Kwani nani analipinga hiyo? Kama unakumbuka wakati Simba inakwenda hatua ya makundi mwaka 2003 baada ya kuitoa Zamalek Cairo na kuivua ubingwa ikiwa bingwa Afrika na timu bora Afrika, Simba ilikuwa chini ya udhamini wa MTL.
Na ndio maana ukiangalia katika zile mechi wanawatoa Santos ya South Africa na kadhalika, Mohamed Dewji alikuwa anashangilia uwanjani pamoja na viongozi wengine kina Kasim Dewji na kina nani. Lakini alivyoondoka pale hakuna nafasi, hakukuwa kuna nafasi tena kwa Simba kuingia kwenye hatua ya makundi. Lakini sio Simba tu, hakuna timu nyingine ya Tanzania iliingia hatua hiyo. Mpaka Mohamed Dewji alivyorudi tena kwenye soka la Tanzania akaingia Simba, ndio Simba kipindi imeanza kuingia robo finali. Kuingia robo finali kwa Simba kwa mfululizo kumetengeneza hamu pia kwa timu nyingine. Naamini sio Yanga, hata timu nyingine zinatamani. Kwa hiyo maana ya chachu kwa msaada ya kwamba kufanya timu za Afrika za Tanzania kupata nafasi ya kucheza makundi na kwenda kwenye robo finali, Mohamed Dewji kachangia sana kwa maana ya uwekezaji wake kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo alichokisema Ahmed Ally ni fact ambayo kidogo watu wanataka kuipeleka kwenye utani, kwa sababu kama usiposema asishukuliwe Mohamed Dewji, basi utasema ishukuliwe Simba, kwa sababu ndio imekuwa timu imetamanisha Yanga pia kufika kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo ni jambo zuri, na ukishakuwa na jirani anafanya mambo mazuri, basi nawe utatamani kufanya mambo mazuri. Ukiwa na jirani ambaye mambo yake ni ya hovyo, na utafanya mambo ya hovyo. Kwa hiyo uweza kusema Yanga wamekuwa na jirani mzuri ambaye ni mtani wao Simba, wamewafanya waweze kutamani kufanya na wao vizuri zaidi. Lakini umeona hamu ya Yanga kutamani kufanya vizuri iko juu zaidi. Simba wasipo fanya kwa ubora zaidi, maana yake unaweza ukashangaa Yanga ikaenda nusu finali ikawacha Simba robo finali.
Wakati Yanga mwaka jana wanaenda shirikisho kali inaitwa kombe la Luza, watu wakasema kwamba Yanga kweli wamekutana na vibonde, timu ambazo zimefeli, lakini mwaka huu ni kama kasi imeongezeka zaidi na wamejiboresha kwa namna nyingine. Wapo hatua ya robo finali. Unaizungumziaje performance yao?
Kama unakumbuka mimi kwenye hii swala la Luza nilizungumza. Waliosema Luza wengi ni wale wasiojua mpira. Ni wale watu ambao unajua kuna kwenye mpira kuna wazungumzaji wa mpira, lakini kuna wale mnawapenda zaidi waropokaji wa mpira. Wanaoropoka kwenye mpira wanavutia watu wengi zaidi. Wanaozungumza fact kwenye mpira hawavutii watu wengi zaidi, lakini ni vizuri kusikilizwa na watu wachache wanaojielewa kuliko kusikilizwa na kila mtu, kwa sababu unaweza kuropoka. Waliosema vile walisema tu kwa sababu nafikiri kwa manufaa yao bina, lakini hakukuwa kuna, sio kombe la Luza. Ile ni kombe la pili la Afrika kama ambavyo kuna Europa League na kadhalika, kwa sababu timu zote haziwezi kucheza Champions League tu. Mfano sasa hivi FIFA imeanzisha mashindano mengine kwa maana maalum yanaitwa FIFA Series ambayo inashirikisha timu za taifa tu. Hauwezi kusema yale ni mashindano ya Ruza. Watu wa mpira wanakaa wanawaza vitu vya msingi kuvifanyia kazi kwa ajili ya kuendeleza mpira. Sasa achana na hao wanaoropoka maneno tu. Yanga leo inaimarika kwa sababu ilifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Wamejua wapi walikosea, wamejua nini cha kufanya. Leo ndio maana umeona imekuwa kwa wepesi wameweza kufanikiwa kwenda kwenye hatua ya robo finali. Lakini unaona, au mimi ninavyosema kwamba ni kwa wepesi, ni kwa sababu wamejiimarisha zaidi, ubora wao ndio umewafanya wafikie hapo. Kwa hiyo Yanga wamejifunza kutoka kwenye kombe.